Na nafikiri tumefika kikomo katika county government. Sasa tunaingia kwenye jumba kuu la kitaifa ambapo leo nina furaha kumwona mwanangu kijana mwepesi, handsome boy, mwenye Mvita 001. Huyo ndio mwenye mji huyo. Mwamwona anapojiandaa vile Mama Ida nawe huwa watuzalia watoto kila sampuli. Huyu naye onekana time ilitulia, mama akatulia. Baba Raila na mama wakatoa kijana anaitwa Viva Machele.
Asante Mama Sheila, Mama Nyonyo. Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, party leader wangu, Mama Ida, gavana, naibu wa gavana, mawaziri, MCAs, chief officers, walimu, wanafunzi, wazazi, assalamu alaikum. God is good all the time. Haya, mimi sitakuwa na mengi. Leo ni siku ya gavana, ni siku ya elimu, siku ya kutoa revision books kwa watoto wetu. Wanafunzi, nafikiri mnaona vile viongozi wanakwenda mbio kuhakikisha wanafunzi mpate kufaulu, si ndio? Gavana, wabunge wanatoa bursaries, vitabu hivi mnapawa, so make sure you make us proud. Sawa? Make Mombasa proud. Si sawa hivyo? Kwa sababu elimu kitu muhimu, na bichi hili letu liko nje ni bichi liko gumu sana. Bila elimu sahihi utoboi. Sawa? Fanyeni bidii ili mkimaliza mupate makazi mazuri, na mimi nawatakia kila laheri kwenye exam zenu. Mheshimiwa Raila, sisi tuko na changamoto kama viongozi wa Mombasa. Sisi tunafanya bidii watoto wapate kusoma, wapate makazi, lakini tutakapomaliza mashule hatuna makazi. Sisi hatuna mashamba ya kahawa wala ya majani wala mashamba yoyote. Sisi tunategemea bandari, na hii bandari si kutaka kwetu, ni neema ya Mwenyezi Mungu amejalia resources ya bahari iwe kwetu ndani ya jimbo letu la Mombasa ama pwani kwa jumla. Lakini ya kusikitisha, kuna watu wameshindwa kuchukua bahari, sasa wanatafuta partnership ili wapate kufanya privatization ya hii port. Sisi kama viongozi tutaomba usimame na sisi. Sisi hatuwezi kubali hii bandari iende. So kuna watu wanataka kuchukua bandari kuifanya privatize, lakini wanatufanyia kizungumkuti, wanatubadilishia lugha, wanasema tufanye privatize, tunafanya concession. It's only wamechange grammar, si ndio walimu? Concession and privatization is the same, kwa sababu hata Nairobi Express Highway ni project ya Kenya, lakini wamefanya concession. Huwezi kuona watu wa Kenya pale wakimaintain Nairobi Express. Na sisi hapa, hii bandari inaleta rasilimali kubwa ndani ya nchi ya Kenya. Kwa nini uprivatize ikiwa tunaleta faida? So mimi nitaomba Prime Minister wetu Raila Odinga, simama na viongozi wa Mombasa, tuhakikishe ili jimbo letu la Mombasa rasilimali yetu haiendi mahali kokote. Na sisi kama unavyojua, hii Mombasa ni ngome ya ODM. Sasa kama sisi tumechagua viongozi wa ODM, unatupunish kuchukua rasilimali yetu, ha? Mbona zile area watu ambao wamewapigia kura, wamepigia kura zao, mbona wanatoa pesa kwa serikali, wanapump ndani ya hizo resources zao ili wapate kupata faida? Ukiangalia kitu kingine, kama wabunge ndani ya Mombasa, sisi sote ni opposition, lakini nafasi za kazi zikija, majority leader anaita watu opposition, shika barua za walimu, shika barua za KRA, shika barua za jeshi. Hakuna Any benefit sisi kama wabunge tunapata na wananchi wote wanatuangalia sisi. So sisi tutaomba kama viongozi wa Mombasa usimame imara na sisi kama vile sisi tumesimama imara na Raila Amolo Odinga. Asanteni, na sasa nitamkaribisha ndugu yangu, kipenzi changu, mwalimu wangu, mentor wangu, Simba wa Kisauni, Rashid Juma Bedzimba. Asanteni.